Kwa majina mimi naitwa Kashinje Machibi Erasto, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Nitumie wasaa huu moja kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya kwenye nchi, lakini pia kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi. Kiujumla tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu ndani ya robo tatu, kwa maana robo mbili za mwisho za mwaka wa fedha, jumlisha hii robo moja ambayo imeanza mwezi Julai mpaka leo mwezi ulioisha Septemba mwaka huu, halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi kwa kipindi kifupi sana imepokea jumla ya shilingi bilioni 70.1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ndani ya halmashauri yetu. Na kwenye ukiona leo baraza limekuwa kidogo chachu ni kwa sababu ya uzembe wa kiutendaji unaofanywa na watu wa RUWASA ndani ya halmashauri yetu. Tumekuwa tukihoji kwenye vikao vya baraza la mwaka wa fedha uliopita, lakini pia tumehoji kwenye mwaka wa fedha huu kwa maana ya robo hii ya kwanza. Majibu yao hayaridhishi, ni majibu ambayo kimsingi yanamgombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi ambao wana imani naye kubwa, lakini pia ndio waliompigia kura. Unaweza ukaona mwandishi wa habari mambo yalivyo magumu kwamba mpaka sasa tunao miradi ambayo iko pending. Mradi wa kwanza ambao baraza imeukataa ni mradi wa maji Mwamagiri Mwagirigiri unaopatikana kwenye kata ya Nhunduru kule. Mama ameweka kule zaidi ya bilioni 1.2. Lakini pia upo mradi mwingine wa maji unaosevu vijiji 13 unaotokea Ilujamate mpaka Buhingo. Upo mradi mwingine wa maji uko pale Kigongo Project unaosevu watu wa kata hiyo ya Ijatemia. Lakini miradi hii kikubwa ambacho waheshimiwa wawakilishi leo ambao ni madiwani wamewiwa kuchukua hatua walioichukua ni kwa sababu fedha zipo, na kwenye bilioni 70 ambayo tayari imetengwa na serikali na kuletwa, malipo yaliyofanyika mpaka sasa ni shilingi bilioni 7 pekee. Kwa nini imelipwa bilioni 7 na bilioni 3 bado iko kwenye account? Ni kwa sababu ya changamoto za kiutendaji ambazo hazina majibu, yani sio majibu ambayo unaweza kaeleza mbele ya wananchi. Kwa mfano, mkataba wa mradi wa maji wa Mwamagiri Mwagirigiri utakiwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mkataba mwingine wa maji ya Ilujamate Buhingo, yote miradi inaonekana mkataba wa mwisho ambao unatakiwa kuchelewa, ambao sasa unaonekana kama kwa recent, ni mkataba wa maji unaotakiwa kukamilika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu. Tafsiri yake mpaka sasa ni karibia mwezi, lakini yote hata 50% ya utekelezaji haijafanikiwa. Sasa tunajifikiria kwamba kama hoja ni kwa nini haijatekelezeka, swali lingekuwa gumu kidogo kama serikali haijatoa fedha. Serikali imetoa fedha, wakandarasi hawapo site na wanasema tumefikiria kuchukua hatua ya kusitisha mikataba yao, yani majibu yanapatikana ndani ya baraza. Sasa sisi kama wawakilishi tunadhani huku ni kutomtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye anafanya kazi kubwa. Na mtazamo wa rais ukiangalia, ndugu waandishi wa habari, tangu amekuwa madarakani, hata siku anamwapisha Mheshimiwa Waziri Aweso, alimtuma na akamwambia akimzingua watazinguana. Sasa sisi kama madiwani ambao pia ni wateule wa Chama cha Mapinduzi tunadhani kabla mama hajamzingua mtu, sisi tuwazingua watendaji ambao tuna mamlaka nao. Kwa kama baraza la madiwani tumemwomba mkurugenzi amwandikie barua katibu tawala wa mkoa ambaye ndio in charge wa watumishi ili aweze kutuletea majibu kama baraza kwamba ni hatua gani atazichukua. Sisi tumechoka. Kimsingi hatuko tena tayari kupokea maelezo ya RUWASA kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi. Tumesema watoke nje, lakini tumesema mkurugenzi aandike barua ili tupate majibu ya kiutendaji, sio majibu ya kibrabra, kwa sababu kama fedha imetoka, kwa nini miradi haikamiliki? Kama mikataba imefungwa, kwa nini hatuterminate mikataba mpaka zaidi ya miezi 6? Tunasubiri nini kifanyike? Tumesema, tumetoa mfano kwenye maji, kwenye extension ya mradi wa maji wa Fela Usagara, baada ya delegate ya rais kwa maana ya ujio wa Mwenge, mradi ule ulifanywa kazi ya asubuhi, usiku na mchana, na tukaona ndani ya muda mfupi sana maji yametoka. Leo tuna mradi ambao uko anticipated wa kutoka Bulemeji kuelekea Usagara, kwenda Kolomije, kwenda Kanyelele, kwenda Ukiriguru. Tuna almost kata 8 zinategemea huo mradi. Fedha serikali imetoa, wao wanatuambia oh, mkandarasi hayuko site. Hayo sio majibu yetu. Wananchi wanachokihitaji ni maji, na Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya maji. Sasa tunapoona kwamba maji hayapo, hatuna haja ya kuendelea kuzungumza na watendaji wa namna hii. Kabla mama hajachukua hatua kwa maana ya kwamba ya kushughulika na yule aliyemwambia akizingua atazinguana, sisi tumeanza leo kama baraza la madiwani kuwazingua watendaji ambao wako kwenye maeneo yetu ya kiutawala. Hatuna haja ya kuwa na watumishi ambao wanaendelea kumsumbua Mheshimiwa Rais, wanaendelea kufanya uzembe ambao hauna majibu ya msingi sana. Yaani fedha ipo, maji hayatoki. Nadhani unaweza kanielewa kwamba fedha ipo, Maji hayatoki. Kwa nini maji hayatoki? Hayatoki kwa sababu eti hatuna sababu, yani ni sababu za kiutendaji. Ndio maana baraza langu nawashukuru sana na nawasifu sana kwa hatua walioifanya. Nami kama mwenyekiti tunasema hatutakaa kwenye baraza la madiwani kujadili taarifa ya RUWASA pasipo maji bombani, kwa sababu hatuwezi. Yani tungeambiwa kwamba hii issue labda ni kwa ajili ya kusubiri fedha, tungesema hapo sawa, lakini sasa fedha ipo, watu hawafanyi kazi, maji hayatoki, wananchi wanalalamika. Kwa kama halmashauri tumesema hapana, imetosha. Tumemwagiza mkurugenzi amwandikie barua katibu tawala, ili sasa katibu tawala achukue hatua ambayo itakuwa imestahili vizuri. Hayo ndio maelezo yetu. Asante sana.
Labda huo mradi ambao unasema una zaidi ya miaka 10 haujakamilika ni mradi ambao una thamani ya shilingi ngapi, na miaka yote hiyo unatengewa bajeti ama ni tangu ilivyotengewa mpaka hivi sasa?
Exactly budget sina kumbukumbu nayo kwa sababu hata leo hatujaipokea, lakini inafahamika mradi wa maji wa kutoka Ihelele kuelekea Misasi, kwa maana ya kupita vijiji vya kata ya Mbalika, kijiji cha Ngaya, Kasololo, Sumbugu mpaka Misasi, ni mradi ambao ulikuwa designed na ukaanza kujengwa wakati maji hayo yanajengwa kutoka hapo Ihelele kuelekea Shinyanga mpaka Tabora. Yaani maji yanatoka Shinyanga ila maji hayatoki Misasi. Yaani kwenye chanzo cha maji mpaka Misasi ni kilomita 36. Yaani kwenye kilomita 36 maji hayatoki, kwenye kilomita 400 maji yanatoka. Mnaweza mkaona. Na kila siku kwenye baraza tunapewa deadline kwamba tupeni muda wiki mbili maji hayatoki, tupeni muda wiki tatu maji hayatoki. Sasa tumesema kama hii ndo hoja iko hivyo, na kwa sababu mabaraza ya madiwani hayana mamlaka na hawa watu wa taasisi hizi za kiserikali, basi serikali iandikiwe barua ili wao sasa watusaidie kwamba lini maji yanatoka, kwa sababu serikali ya Mama Samia imetoa fedha. Yaani alianza JK akatoa fedha, maji hakutoka. Akaja JPM akatoa fedha, maji hayajatoka. Mama Samia ameongeza fedha, maji hayatoki. Sasa tunapata wapi majibu? Yaani wanatuambia tunasema kiuteni, wanamtaka Mheshimiwa Rais atoke kule ofisini aje akatengeze maji yeye. Kwa hiyo tumeona sasa ili kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kumsaidia wateule wake wapate taarifa kwamba watu wa chini ya serikali yake wanafanya uzembe mkubwa ambao wananchi hatuwezi kuvumilia.
Kwa uamuzi ambao umeamua leo juu ya kiongozi wa RUWASA, je, kwa watendaji wengine wa serikali ambao wanasimamia miradi mbalimbali na haikamiliki kwa wakati, mnatoa wito gani katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi?
Kwanza tulianza na maji, lakini niseme pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kuikirimia halmashauri ya Misungwi kwenye fedha za kusaidia kwenye huduma za jamii. Kwenye robo hii tu peke yake tumepokea nje ya bajeti kiasi cha shilingi milioni 975 nje ya bajeti. Juzi hapa tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 44. Kwa hiyo tumepokea milioni 880. Lakini pia tumepokea fedha zingine za polio kama milioni 70 na. Kwa hiyo tuna mafedha ambayo mama ametupa nje ya bajeti ambayo tulikuwa hatujaiomba. Lakini ninachoweza kumshukuru na kumhakikishia halmashauri hii sasa tumesha kuwepo kwa muda wa tangu baraza lianze ni miaka miwili kuelekea miaka mitatu sasa. Hatuna mashaka na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Mwaka jana kwenye ujenzi wa madarasa ya Uviko mlipata taarifa kama nadhani tulifanya vizuri kwenye ujenzi wa madarasa 146. Tulijenga madarasa 146 kama ilivyokuwa imepangwa, lakini pia tukajenga na ofisi excess kwa maana ya change iliyobaki, tukakarabati ofisi za walimu, tukajenga vyoo, lakini pia tukajenga na miundombinu mingine kwenye mashule. Kwa hiyo tunayo imani kwamba kwa usimamizi ambao wanakwenda nao hasa watendaji chini ya mkurugenzi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini tunaendelea kutoa rai kwa watumishi ndani ya halmashauri yetu, fedha ya mama, kabla mama hajakuzingua tutakuzingua. Kabla mama hajakuzingua tutakuzingua, kwa sababu sisi kama wawakilishi wa wananchi, miradi yote inapotekelezwa ipo kwenye maeneo ambayo sisi ni viongozi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, watumishi, ofisi ya mkuu wa wilaya, chama, serikali kwa ujumla, tumejipanga kuhakikisha tunaikagua miradi yetu na kuiangalia kwa macho matatu ambayo ni angavu sana.